Haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa hapa nilipofika, kwa ninavyoendelea, lakini naja mbele zako kukuuliza swali. Nina swali ambalo ningependa ulijibu mwenyewe, ulijibu kimoyomoyo, ulijibu. Umeshawahi kuwa na shida na mtu muhimu ukamtafuta siku moja? Shida muhimu nyeti na mtu ukamtafuta siku moja. Umeshawahi kuwa na biashara muhimu yenye kuingiza mapato makubwa, fedha nyingi, ukaifanya siku moja ama siku chache? Una utaji ukapata ufumbuzi kwa watu fulani, kwa mtu fulani, kwa watu fulani. Jambo hilo unahitaji ufumbuzi kwa watu fulani, ukaenda kwa hao watu fulani siku moja, yaani kwenda na usimkute, basi ikawa imeisha. Umeshawahi kuwa na shida na mtu fulani ukaenda usimkute, basi ikaishia hapo. Sina hakika kama ni siku moja yote hayo, sina hakika kama ni utajijibu wewe utajijibu. Ndio maana nimesema nina swali. Kwa nini kwa Mungu tu, kwa Mungu tu Mungu hutafutwa siku moja, siku mbili ama tatu? Kwa nini kwa Mungu tu, kwa Mungu tu? Ni kweli una shida, ni kweli una maswali ambayo unahitaji ufumbuzi fulani. Kwa nini kwa Mungu iwe ni siku moja tu ama siku mbili tu ama tatu tu, nazo za kukimbizana tu? Kwa nini kwa Mungu iwe kinyume? Kwa nini kwa Mungu iwe tofauti? Kwa nini kwa Mungu iwe tofauti? Ngoja nikusomee wenzetu hapa walipokuwa na maufumbuzi fulani na namna fulani walizokuwa wamekabiliwa nje na adui shetani. Ona hapa, ngoja nikuoneshe hapa. Wenzetu walikimbilia hemani, walikimbilia hemani. Ngoja nikuoneshe hapa Wafalme wa Kwanza 8:33 anasema ikiwa watu wako, nisome 37, anasema ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewazingira katika mji wote, mji wowote ule, au ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, usikie huko mbinguni. Hawa walijua namna wanavyokabiliwa, ndio maana walijua kuna umuhimu wa kukimbilia hemani, wa kusogelea hemani, wa kuwa karibu zaidi na Mungu. Hata mwimba tenzi ameimba karibu zaidi, karibu na wewe Mungu wangu, karibu. Ameimba mwimba tenzi, Mungu awe karibu zaidi, karibu zaidi, karibu sana. Yesu anasema ombeni siku zote, ombeni siku zote, siku zote, mtafuteni Mungu siku zote, utafuteni uso wake siku zote, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana siku zote. Kwa nini kwa Mungu iwe tofauti? Kati biashara unafanya siku zote, kama namna zako, shauku zako zote unatafuta siku zote. Kwa nini kwa Mungu iwe tofauti, iwe kinyume? Hapana, mtu wa Mungu, hema liwe na thamani sana kuliko chochote. Ndio maana pengine alisema, ngoja nitafute hapa, alisema mali zijapoongezeka, makundi ya kondoo zako na utajiri wako Utakapoongezeka usimsahau Bwana Mungu wako. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kianzia pale 11 kwenda chini utapata hayo. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mungu ni wa kutafutwa siku zote. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Mungu hutafutwa siku zote, siku zote. Sidhani kama usingizi kulala, unalala siku moja tu. Basi nadhani Mungu ni zaidi sana. Mungu hutafutwa siku zote, kila siku. Hema liwe na nguvu sana kuliko chochote cha ulimwengu. Hema liwe na nguvu sana, upatikane sana hemani siku zote, kila siku. Kama biashara unaweza ukaifanya kila siku na ikakuingizia faida, basi Mungu pia ni zaidi sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.